Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Tunachofahamu ni kwamba Form 6 wameshamaliza mtihani tokea mwezi nani wiki iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi kuna zile selection za kujiunga na JKT. Yaani ukishamaliza Form 6 kwa mujibu wa utaratibu ni lazima ujiunge na JKT kwa ajili ya kwenda kutengenezewa ukakamavu. So kinachotokea hapa ni kwamba selection zilishafanyika na hapa nakuletea Form 6 JKT Selection 2022 PDF waliochaguliwa. Kwa kama upo kwenye mkoa huu umefanya mtihani au uko katika eneo hili, basi unaweza ukaona jina lako. Iko mikoa mbalimbali kulingana na maeneo. Kuna hii sasa ni zile kambi za JKT. Kwa hiyo ni vizuri ukakliki na ukaangalia umepangwa katika kambi gani. Kuna Bulombora ipo Kigoma, kuna Rwamkoma iko Mara, kuna Kanembwa iko Kigoma, kuna Msanga Tabora, kuna Mpwapwa Dodoma, kuna Ruvu iko Pwani, kuna Mgambo Tanga, kuna Malamba iko Tanga, kuna Mlela Ruvuma, kuna Mafinga Iringa kule, eh? Kuna Mtabila Kigoma, kuna Makuyuni iko Arusha, kuna Kibiti Pwani, Ruma Pwani, kuna Itaka iko Songwe. Kuna Nachingwea Lindi, kuna Milundikwa iko Rukwa, kuna Oljoro iko Arusha pamoja na Makutupora iko Dodoma. So unaweza ukacheki. Kwa mfano mimi ninachoweza naweza labda nifungulie hii Bulombora iko Kigoma, na nitaweka linki ambayo itakuwezesha wewe kuona hii mikoa yote na wewe kuweza kuidownload. So ni sehemu nzuri, na nijaribu kushauri kitu hapa, right? Usiache kwenda if possible. Ukija kufuatilia matokeo au ajira zilizotoka mwaka jana, kuanzia sijui polisi, zikaenda TAKUKURU, zikaenda sijui nani hawa uhamiaji, wakaenda magereza. Zile ajira zote kigezo cha kwanza kilikuwa ni lazima mtu awe amepita JKT. So usije ukaacha kwenda kama una mpango wa kutaka kupata ajira umo baadaye. So kama jina lako limo umu, ni sehemu muhimu ya kwenda. Nafikiri unaweza ukaona kwamba majina yapo katika kila kambi, wameshaweka hiyo orodha. Kwa hiyo cha muhimu na cha kufanya, mzazi, ndugu, mimi nashauri sana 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 mwanafunzi usiache kwenda kama hauna kizuizi chochote, yani kwa maana ya ugonjwa au kitu kingine kile ambacho kinaweza kukufanya wewe ushindwe kwenda, ni kuombe usiache kwenda, kwa sababu tunakoelekea kazi nyingi ambazo zimetoka mwaka jana, ukiachana na ualimu na nini, kigezo kilikuwa ni lazima uwe umepita JKT. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi au ni sehemu ya kuanzia ya wewe kuingia katika mafanikio. Hatujui kwamba baadaye itakuwaje, lakini for me nashauri mwanafunzi usiache kwenda. Hii ni orodha ya majina ambao wapo katika hii kambi, na zipo kambi nyingi sana ambazo zimeonesha au zimetoa orodha za wanafunzi wote ambao wamemaliza kidato cha sita. Na hata kama hujabahatika kwenda, sijui unaweza ukafanya alternative ukaenda. Yaani natamani sana kila mtu aweze kwenda. Kwa hiyo ukishaona hapa, nafikiri nitazidi kukupa update ni kitu gani kinafuata baada ya majina, ni nini unatakiwa ufanye na nini na nini, something like that. Kwa hiyo nitaka tu kukupa update kwamba majina ya watu waliochaguliwa kujiunga na JKT kwa maana ya wanafunzi wa form 6 zimekuwa announced. Thanks for watching my video. It's me Teacher D. Kwenye hii channel inakupa mbinu mbalimbali za kufanya vizuri katika masomo yako, nakupa update mbalimbali kuhusiana na ajira na vitu kadha wa kadha, na soon as possible tutaanza kusoma upya. Nilisimamisha kufundisha kwa sababu kuna vitu vidogo vile vya kiufundi vilinifanya nisiweze kuendelea, lakini soon if God wish tutaanza kusoma. Kwa hiyo stay tuned. Thanks for watching. It's me Teacher D. Bye bye.